Kwenye TV. Mama, simsikia pale kwenye hotuba ya mama alikuwa anasema kuna wengine pia wapinzani wenu wanaangalia kwenye TV.
Wanaangalia jambo kuu zito hilo. Mama kaliangalia jambo zito, ndio maana tunamsapoti mama. Mama, kuna baadhi ya wanasimba walianza, oh, mama kawapa ndege Yanga hivi na hivi, ndio anawekeza kwenye mpira. Kwa nini usimsapoti? Angalia anavyojitahidi kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo ina maana alivyovisema vimenyoka, lakini tunapokwenda sasa hivi Simba ni kufanya makubwa yale wasiotarajia watu, na timu yenye wakubwa ni timu yetu Simba. Kama unavyojua amefanya makubwa sana sana kwenye nchi hii. Kama unakumbuka Simba amemfunga Al Hilal, Al Ahly ya Misri.
Nzuri kabisa.
Amemfunga Al Ahly, alienda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali, anafungwa na Bayern Munich akiwa na wachezaji wenye quality nzuri. Afrika hajafungwa. Golini Mohamed Al Chanawi, kulia huku Mohamed Hanai, kushoto Ali Maru, namba 4 Ashraf Pedo, sentafu Pedro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Imrani Sobaf, namba 8 Ramadhani Sobi, namba 9 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Hamdi Feti.
Tali hiyo.
Hamdi Feti namba 9, alafu Junior Agei anacheza namba 10, namba 11 anacheza Hussein Al-Shati.
Hatari hiyo.
Hao wamekuja wamekufa hapa goli la Meddie Kagere. Sasa huo ndo ukubwa wa Simba. Mtu anaenda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali anapigwa 2-2 na Bayern Munich, alafu anakuja anafungwa na wewe bwana, usifanye mchezo.
Mkapa anatota. Hebu wasimulie wale ambao walifanya vitamasha vyao kabla ya nyie.
Hao sisi hatuwezi kushindana nao kwa sababu wao ni watu dhaifu hali, ni watu wa chini kabisa. Walifanya tamasha lao kuchangishana nao wamepata hiyo hela, sasa wakaendelea na usajili kama unajua.
Walikuwa wanatafuta hela ya nini tena?
Sisi tumekuja kumaliza usajili na wamekuja wana Simba kuangalia timu yao itakayowakilisha, lakini wao walikuja hapa, umeona kulikuwa na watu wanadai madeni zao, kuna watu walikuwa bado wako Avic Town huko, uliwaona nadhani kina Bigirimana, lakini kina Mamadu nani yule beki la chani Dumbia ulikuwa unawaona bado wanagalauka galauka, umeona. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji kadra, kuna kina Dijuma Shabani umewaona, sijui alienda wapi huko TFF kwenda kudai haki zao.
Wewe umeipata wapi?
Kwa hiyo ilitakiwa wafanye wanachokifanya ili walipe madeni yao. Unajua sasa hivi wanaishi kwa swaumu, ndio maana unaona hata usajili wao walikuwa wanabeba, wanaenda kubeba beba tu huko mitaani, sio ile tabia wanayosemaga wanavunja mikataba, sio hivyo.
Wapo kwenye mfungo. Wapo kwenye mfungo.
Kwa hiyo wana Simba ni wakubwa, Simba tumefanya vizuri kabisa. Ni washukuru wana Simba wote, kina Jabu Hamisi Injinia, lakini Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, wote wamefanya vitu vikubwa, bila kumsahau bosi wangu Matondo Pharmacy.
Mwanao sana.
Matondo Pharmacy mwanangu sana, bila kumsahau. Leo sikumuona, nadhani kuna watu na network, lakini kivyovyote alikuwa amefika na familia yake yote ya Matondo.
Basi shukrani sana.
Asante sana.